Baba Mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, wewe uliye mtakatifu wa Israeli, wewe Mungu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka yote, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, e Bwana, tukitazamia kwamba utatukweza kwa wakati wako. Nami Mungu nakuja kwako kwa toba, Mungu wa milele, napoenda kuomba rehema machoni pako, naomba rehema juu ya kanisa, naomba rehema juu ya kila mshirika mmoja mmoja, e Bwana, kwa sababu sisi Mungu wametuvika miili ya damu na nyama, na wakati mwingine Bwana tunakukosea wewe, tunawakosea wanadamu wenzetu, tunawaletea maudhi katikati ya maisha yao na ambayo yanawapa maumivu makali katikati ya maisha yao. Ndipo napokuja kwako e Bwana nikiomba kila mmoja wetu ukamsamehe, ukamtakase kwa damu yako, ukamstahilishe kusimama mbele zako Mungu wakati huu, ili tuweze kulitafakari neno lako kwa ujumla wake. Katika jina la Yesu Kristo, naziachilia nguvu zako zikatembee katika ibada hii, zikatembee kwa baba yule, kwa mama yule, kijana na mtoto, zikatembee kwa kila mmoja e Bwana, ukawasaidie watu wako e Mungu wa milele, wafungue masikio ya mioyo yao, ili Bwana neno lako likapate nafasi, neno lako likapate kukaa, likatende kazi katikati ya maisha yao. Na wale wote Mungu ambao wamefika katika ibada hii wakiwa na changamoto mbalimbali, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu ukapite juu yao Mungu Baba, ukawape furaha, ukawape bubujiko na amani ya kweli katikati ya maisha yao. Mungu wa milele, na kuomba sasa ulibariki neno lako mioyoni mwetu tunapolitafakari, lizae matunda, lilete amani, lilete furaha na bubujiko la kweli katika jina la Yesu Kristo. Amin. Tumepewa kutafakari neno kutoka kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wafilipi. Wafilipi mlango wa pili. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 14 hadi wa 18. Nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, mpate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yetu, nafurahi. Tena nafurahi pamoja nanyi nyote, nanyi vivyo hivyo furahini. Tena furahini pamoja nami. Amen. Naomba tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe kanisa. Neema ya Mungu iko juu yetu, na ndio sababu Mungu ametupa siku njema sana. Paulo ameandika nyaraka 13, na katika nyaraka alizoandika, huu waraka kwa Wafilipi aliandika akiwa kifungoni Roma. Na alipokuwa kifungoni alikuwa anapata taarifa za hili kanisa la Filipi, jinsi ambavyo walikuwa wanaenenda, lakini changamoto ambazo walikuwa wanazipitia. Wakati mwingine zile changamoto ziliwakosesha furaha, na ndio maana ukiangalia maeneo mengi mengi tu anahitaji kwamba wafurahi katika Bwana. Lakini jambo ambalo Paulo aliliona ndani ya kanisa, aliona kwamba watu wana manunguniko, na akawaambia katika aya hii tuliyoisoma kwamba yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Na hii wakati mwingi sana ni silika ya mwanadamu kuwa na mashindano katika mambo kadha wa kadha, kuwa na manunguniko katika mambo kadha wa kadha. Lakini mara nyingi sana tumeonywa kwamba yale mambo yote yanayomhusu Mungu wetu tusiwe na manunguniko nayo, tusiwe na mashindano nayo.
Na Paulo anatoa sababu, anasema kama mkiondoa manung'uniko ndani ya kanisa la Mungu, kama mkiondoa mashindano katika vikundi vyenu vya kumtumikia Mungu, anasema mtakuwa wana wa Mungu, wana wasio na lawama, wana wasio na udanganyifu katika kizazi hiki cha ukaidi. Bwana asifiwe. Kwa Paulo anatazama kizazi kile cha wakati ule kama anavyotazama kizazi hiki cha sasa, anaona kwamba hawa watu wanakuwa na manung'uniko, wanakuwa na mashindano, wanakuwa na udanganyifu, lakini kwa sababu ni aina ya kizazi tu, kizazi chenye ukaidi. Kwa wakati wote unaponung'unikia kazi ya Mungu, unapokuwa na lawama, unapotupa lawama, ujue kwamba kuna kaukaidi kako ndani yako. Na wakati mwingine inawezekana ule ukaidi wewe usiuone, ukajiona uko sawa sawa, lakini neno la Mungu linathibitisha wakati wote unapokuwa mtu wa mashindano, wakati wote unapokuwa mtu wa manung'uniko, wakati wote unapokuwa mtu wa udanganyifu, tatizo ni ukaidi. Bwana asifiwe kanisa. Leo ni siku ya tatu kabla ya Pasaka, na tumepewa mada inayosema furahi katika Bwana siku zote, na nitazungumzia hilo swala la furaha mpaka mwisho wa mafundisho haya. Furahi katika Bwana siku zote. Kwa nini ufurahi siku zote na si siku moja moja? Furaha ni kama chakula. Furaha ni kama maji mtu anaokunywa kwa ajili ya kiu. Lakini ndani ya furaha kuna watu ambao ni mabingwa wa kuondoa furaha za wanadamu wenzao. Wakati mwingine wale waliooana, waliooa kuolewa, anaweza kuwa baba kwamba kazi yake ni kuondoa furaha kwa mke wake mara kwa mara kwa kuleta maneno ya maudhi, kwa kutotimiza wajibu wake kama baba. Lakini inawezekana wakati mwingine mama naye akawa kila saa ni mtu wa kununa tu, kwa anaondoa furaha. Inaweza kuwa ni jirani ambaye mmepakana naye, anaondoa furaha ya majirani zake kwa sababu ya ukorofi tu. Unapaswa kuangalia nafasi ya furaha katika maisha yako. Na katika Mithali akasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya furaha ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kwamba ili mtu atembee katika maisha na aweze kufikia mede ya thawabu, yani kwa maana ya uzima wa milele, unapaswa kuitafuta furaha. Unapaswa kuulinda moyo wako kuliko chochote kingine kile ambacho unakilinda. Furaha ni muhimu kwa sababu nguvu ya maamuzi ya busara, kama ni kiongozi au ni kiongozi wa familia au mahali popote, nguvu ya maamuzi ya busara inatokana na kiasi cha furaha ulichonacho. Unapofanya maamuzi katika kampuni, unapofanya maamuzi katika familia, unapofanya maamuzi katika eneo lako la kazi, inategemea sana kwamba una furaha kiasi gani katika moyo wako. Kwa hiyo kama umepewa dhamana ya uongozi mahali popote, kuanzia ngazi ya familia, hebu tafuta kila mara kuwa na furaha. Furaha itakupa nguvu. Furaha itakuwezesha kufanya maamuzi yenye busara.
Watu wengi ambao wamekosea na kuharibu taasisi zao na kuharibu mahali pale ambapo wameitwa kuwa kiongozi, wanafanya maamuzi wakati wakiwa wamekasirika, wanafanya maamuzi wakati wakiwa na jazba, wanafanya na maamuzi wakati wakiwa wamevaa roho ya kujiinua ya kimadaraka. Lakini nguvu pia ya uzalishaji mali, nguvu ya uzalishaji mali kwa mafanikio inategemea vile vile kiwango cha furaha ulicho nacho. Wale watu wenye ndoa mtajua kwamba kuna siku ambazo kunakuwa na mgogoro katika ndoa, kunakuwa na mgogoro katika familia. Ukiangalia pale unakuta mambo mengi yanaenda hovyo hovyo. Shida, hakuna furaha. Shida moja ameamua kununa. Hata ukaangalia uwezo wako wa kazini, wakati umetoka nyumbani hukutoka ukiwa na furaha. Ufanisi katika ofisi, katika eneo lako la kazi unakuwa mdogo, kwa sababu umetoka nyumbani huna furaha. Wapendwa, iko furaha, furaha ambayo inatengenezwa na amani ya Mungu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote. Ukisoma ule mstari wa 7 wa Filipi 4 mstari wa 7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo iko furaha ambayo inatengenezwa na amani ya Mungu, amani ya Mungu inayopita akili za kibinadamu. Na hili unaweza kulifikiri kwa kuangalia wale wafia dini wa kwanza kama Stefano. Ukiangalia katika Matendo ya Mitume 7 mstari ule wa 59 anasema hivi: wakampiga kwa mawe Stefano, naye akaomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Fikiri, Stefano anapigwa mawe, anasema wakampiga mawe. Lakini wakati wanampiga mawe, Stefano anaomba, anamwomba Mungu, anasema Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Anapiga magoti anaomba wakati yeye anapigwa mawe. Kilichokuwa ndani ya maisha ya Stefano, ndani ya roho yake ni furaha, furaha inayotengenezwa na Mungu, furaha ipitayo akili za wanadamu, ndiyo iliyokuwa ndani ya Stefano. Kwa ndio sababu alivikwa uwezo, akaweza kuwaombea msamaha, akaweza kuambia Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Na furaha ya namna hii ina maana kubwa sana katika maisha ya kila mtu, hasa maisha ya waamini. Furaha yenye kusamehe, furaha yenye kuombea, furaha yenye kukubali madhaifu ya mtu na kumbebea madhaifu yake, furaha ya kutunza heshima ya mtu mwingine inatakiwa katika maisha na wito wetu wa Kikristo. Wakati mwingi watu wa Kristo wamekuwa dhaifu, wanasema inawezekanaje? Kwani jiulize, kwa Stefano iliwezekanaje? Maana Stefano ni mwanadamu kama wewe ulivyo, kama mimi nilivyo. Tumekuwa dhaifu wa kusingizia kwamba hatuwezi kusamehe, hatuwezi kuwajengea wenzetu wakaishi maisha ya furaha. Naomba tujue pia furaha sio kipawa.
Furaha siyo karama. Na ndio maana Biblia imetuambia kwamba linda sana moyo wako. Furaha sio majaliwa. Furaha ni maamuzi ya mtu binafsi. Yaani ni wewe uamue kujitengenezea furaha, uishi maisha ya furaha. Na ndilo ambalo nakushauri, hebu jitahidi kila mara kujitengenezea furaha wewe binafsi. Furaha ni uamuzi wa mtu. Na ujue wakati mwingi tumebeba watu, unakuta mtu anasema fulani ameniudhi. Lakini fulani anapokuudhi, hebu wewe amua kuwa na furaha katika maisha yako. Amua kuwa na furaha katika moyo wako. Kuna mtu amenisengenya, lakini mimi nimeamua kuwa na furaha katika moyo wangu. Na hata kama mtu atakujia akamwambia hujasikia watu wanavyokusema, waambie nimesikia. Nimesikia, lakini mimi nimeamua kuwa na furaha katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wanavyoweza kusema waseme, wanavyoweza kusengenya wasengenye, wanavyoweza kuchonga wachonge, lakini mimi nimeamua kuwa na furaha katika moyo wangu. Zamani hawa wanaitwa mawifi walikuwa ni tatizo. Kaka zao wakiwa katika familia ilikuwa ni tatizo. Sijui kama mpaka leo lipo, lakini kama lipo, wakikusodonoa, lakini waambie hapana, mimi nimeolewa na mtu mmoja na nimeamua kuwa na furaha katika moyo na katika ndoa yangu. Mwambie mama mkwe, mama mkwe, nimeamua kuwa na furaha katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo watu ambao wanapenda kukasirika tu. Hata kanisani kwaya inasimama hapa inaimba, kitoka baadaye unakuta wanasema sijui fulani alikuwa amevaaje, sijui ilikuwaje. Unakasirika na mambo ya ajabu ambayo hayana msingi wote katika maisha yako. Leo Biblia inakukumbusha, inakuambia furahi katika Bwana. Na wapendwa watu wa Mungu, kanisani ni mahali tunakuja kufurahi, kuchuma na kuchukua baraka za Mungu, baraka za furaha. Na ndio maana Yesu anasema njooni kwangu ninyi wote msumbukao. Anatoa mwaliko kwamba njooni, kama una mahangaiko, una masumbufu, asema njooni kwangu ninyi wote msumbukao. Anaahidi kutupumzisha. Usiingie kanisani ukiwa na shida na ukatoka na shida ile ile. Usiingie ukiwa na mzigo na ukatoka na mzigo ule ule. Sema na Bwana. Unapokuwa kwenye kiti, hata kama sio maombi yatoka madhabahuni, lakini hebu msii Bwana kwamba Bwana akusaidie. Usitembee na maudhi ya watu. Lakini wale ambao wanawasilisha maudhi haya, Biblia inasema makwazo hayana budi kutukia. Hilo lijue kwamba siku zote kama ni mwanadamu ambao umekubali kuishi humu duniani, makwazo hayana budi kutukia. Lakini asababishaye asema, lakini ole wake yule mtu asababishaye hayo makwazo. Tena akaenda mbali akasema, huyo ingefaa afungiwe jiwe la kusaga, atoswe katika kilindi cha bahari. Kwa hiyo usifanye mzaa unapoona umemkwaza mwenzako ukaona ni kawaida ukafurahi tu. Usifurahi unapomkwaza mwenzako. Usifurahi unapomuumiza mwenzako. Wala usinyamazie ukaona ni jambo la kawaida, kwa sababu Mungu amelitolea jibu kwamba inafaa ufungiwe jiwe la kusaga na utoswe katika kilindi cha bahari. Kwa hiyo jihadhari sana kumkwaza mwanadamu wenzako. Bwana asifiwe.
Mwanadamu yeyote, mtumishi mwenzako, jihadhari sana kumkwaza kwa namna yoyote. Na wewe usitegemee mtu alete furaha aiweke juu yako. Usitegemee kwamba kuna mwanadamu atakayeleta furaha alafu aiweke juu yako. Ukisubiri wanadamu wakufurahishe, hao wanadamu watakukasirisha. Na ukikasirika ni sawa na mtu aliyekoroga sumu akainywa sumu halafu akatazamia mtu mwingine adhurike. Umekoroga sumu mwenyewe ukainywa mwenyewe, alafu unakaa unasema fulani yule pale ndiye atakayedhurika kwa hii sumu niliyokunywa. Utakufa wewe. Ukinywa sumu utaumia wewe. Kwa hiyo kuweka kinyongo, kuweka uchungu katika moyo wako itakuumiza wewe. Wapo maskini wa furaha, watu ambao hawana furaha siku zote, kila mara ni mtu wa kununa, kila mara ni mtu wa kunung'unika, kila mara ni mtu wa kuona kwamba wenzake ni wabaya tu na wanamfanyia mambo mabaya tu. Watu wenye mioyo iliyoinama, hutamwona hata siku moja anacheka. Jua kwamba maisha yako yamehesabiwa. Maisha yako yamehesabiwa na maisha yako yako viganjani mwa Mungu. Kwa hiyo uwe mtu mwenye kucheka, uwe mtu mwenye furaha. Kila mara utafute furaha ya kweli. Na furaha ya kweli ni ile ambayo inapatikana kwa Mungu. Katika kitabu cha waraka kwa Waefeso mlango wa 4 mstari wa 21 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kuna wakati fulani nilikuwa nazungumza na daktari mmoja. Yule daktari akaniambia uchungu una madhara makubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Akasema ziko asilimia kubwa za watu wenye tatizo la vidonda vya tumbo vinazalishwa na uchungu mtu alionao, aliotengeneza. Kuna asilimia kubwa sana kwa watu wenye matatizo ya ugonjwa wa figo imetengenezwa na uchungu mtu alionao katika moyo wake. Hali kadhalika pressure, hali kadhalika sukari. Ukienda ukatafuta wale wataalamu washauri ukawauliza, atakwambia unawaza nini? Kwa nini unabeba uchungu katika moyo wako? Na Biblia hapa inatuelekeza kwamba mwanadamu hana uwezo wa kuchukua uchungu usiokuwa na madhara zaidi ya masaa 12. Yaani huna uwezo wa kuchukua uchungu katika moyo wako zaidi ya muda huo. Kwa ndio sababu anasema jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwa hiyo unapobeba uchungu moyoni, ukalala nao, ukaamka nao, ukaishishi nao mwaka mzima, unafika mahali unajishangaa, unasema mtu analalamika, nina tatizo la vidonda vya tumbo. Vimetokana na nini? Yawezekana ni uchungu ulionao. Nina tatizo la figo, na ugonjwa wa figo ni hatari kubwa.
Imesababishwa na uchungu ambao unaubeba katika moyo. Nina presha, nina sukari. Umechukua sumu ukanywa. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kukwepa magomvi kwenye familia, huwezi kukwepa magomvi kwenye jamii, inawezekana yakawepo, lakini hebu jitahidi kutobeba uchungu. Jitahidi kutobeba uchungu. Shika sana hili neno kwamba mwe na hasira, kwa sababu hasira lazima itakuwepo tu. Hata mtoto akivunja glasi utapata hasira, lazima, ila msitende dhambi. Jitahidi jua lisichwe. Kama mtu amekukosea, hebu tafuta muda, mfuate, malizeni zile tofauti zenu. Uchungu na hasira inashambulia mifupa, inashambulia mifupa. Kwa madaktari wanajua. Kuna watu wanaweza kuumwa na mgongo, kumbe ni uchungu na hasira. Wanaumwa na kiuno, kumbe ni uchungu na hasira. Wanaumwa na miguu, kumbe ni uchungu na hasira. Kwa hiyo vitu vina madhara katika maisha ya mwanadamu. Utahangaika, utakwenda utaambiwa sijui uchemshe bamia, unywe ule uteute wake, utafune, lakini wakati ule ule inakaushwa kwa sababu ya uchungu na hasira uliobeba kwa muda mrefu. Biblia imetuambia kiwango ni masaa 12. Jua lisichwe ukiwa na uchungu. Ukishindwa kusamehe, puuzia. Maanake yule aliyekuudhi inawezekana umekutana naye kwenye utu uzima tu. Hakukuzaa, si baba wala si mama wakati mwingine. Kwa hiyo puuzia. Muondoe katika moyo wako. Dharau. Lakini usibebe. Achana na mambo ya kubeba. Habari ya kubeba watu wabaya kwenye moyo wako, kwa sababu hawa watu wapo duniani na hawataisha. Hawa watu wabaya wapo duniani na hawataisha. Ni wewe ufanye maamuzi ya kutafuta furaha yako binafsi. Usishindwe kula, ukashindwa kulala, ukakosa usingizi kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu wapo watu ambao wanaishi kwa kuwatengenezea wanadamu wenzao ubaya tu. Yaani kazi yake anawatengenezea wenzake ubaya kwa kila jambo. Haoni uzuri, anajiona kwamba mzuri ni yeye tu, mkamilifu ni yeye tu. Hawa watu wapo duniani. Wapo watu ambao wana kazi ya kufitini wenzao tu, na fitina itaendelea kuwepo. Hilo ujue, kama ni kazini, kama ni mahali popote, fitina itaendelea kuwepo tu. Lakini amua binafsi kufurahi. Amua binafsi kwamba nimeamua niishi maisha ya furaha. Epuka sonona. Usitembee na madhaifu ya watu. Usiwaze watu kwa namna hasi. Wawaze kwa namna ambayo itawasaidia, namna endelevu. Muda wote kuna watu ambao muda wote mioyo yao imetekwa kuangalia madhaifu ya wenzao.
Mke kuangalia madhaifu ya mumewe na kuyahesabu na kuyabeba. Mke kuangalia madhaifu ya mumewe na kuyabeba na kuyahesabu, utapata tatizo. Furahi siku zote katika Bwana. Tena nasema furahini. Unaweza kuwa na furaha unapotambua amani ya Mungu. Ukitambua amani ya Mungu ipitayo akili zote, itakusaidia. Kwa mtafute sana Mungu wa amani, mtafute sana Mungu awe katika moyo wako, awe katika maisha yako, na yeye peke yake ndiye atakayekuwezesha. Mungu wa neema alianza kazi njema maishani mwetu aikamilishe, na tutembee katika ukamilifu wake. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Amen.